Msaada wa kisheria wa Mama Samia ni falsafa ambayo imetokana na Mheshimiwa Rais yeye mwenyewe. Ameona kadhia ambayo wananchi wake wanaipata ya kudai haki katika vyombo mbalimbali, ya kutatua migogoro katika maeneo mbalimbali, lakini pia ya uelewa wa sheria. Katika maisha ya Watanzania siku zote walikuwa wanahangaika kutafuta wanasheria. Mwananchi anamtafuta mwanasheria. Mama Samia amebadilisha hilo. Kupitia Mama Samia Legal Aid Campaign, hivi sasa mwanasheria anamtafuta mwananchi.
Ilikuwa ni 2022 mwezi wa 10 tarehe 1, siku ya Jumamosi, ilikuwa tunafanya kazi za kuvunja majengo chakavu ili ipandishwe ghorofa maeneo ya kona Nairobi. Lakini katika hali ya kutenda kazi pale, wakaja watu wa OSHA, wakakuta kazi inayofanyika pale iko kinyume na sheria, maana hakuna bango. Kwa hiyo wakalazimishwa bango liwekwe pale. Hivyo ikafanyika mpango, likaletwa bango, nikapewa nisimike lile bango. Ilikuwa majira ya saa 8 kuelekea saa 9. Hasa wakati nachimbia lile bango nje ya fensi ya ule uzio tuliokuwa tumegonga kwenye lile eneo la kazi, wakati wenzangu wanaendelea kuvunja huko ndani yale majengo, wakawa wamesukuma ukuta ukanifunika, nikawa nimepoteza fahamu, nimefukiwa na ukuta, nikakatika mguu na kuvunjika mgongo. Shughuli zangu mimi nilikuwa nafanya, mimi ni fundi ujenzi, nilikuwa nachukua contract ya nyumba, naoneshwa tu ardhi, napima nyumba mwenyewe, napewa ramani, najenga, naweka tiles, napiga bati, nafanya finishing zote, nakabidhi funguo. Mimi na mke mmoja na watoto watatu, na wote wananitegemea bado. Na mke wangu alikuwa anapambana na yeye, anauza mashuka, vitenge, lakini sasa hivi hawezi hata kutafuta chochote kwa ajili ya hali nilionayo. Hapa mimi ni mtu wa kunyanyuliwa. Kwa hiyo hata akiniacha hapa, ikatokea hata hatari ya moto hapa ndani au chochote kibaya, inakuwa ni ngumu kupata msaada. Mwisho wa siku nikiwa hapa kitandani, nikapata tena habari kwamba Mheshimiwa Rais Samia analeta mawakili hapa Arusha, wanakuja kufanya kongamano inaitwa Samia Legal Aid, kusaidia watu wenye matatizo, wenye vipato vya chini, wasioweza kuweka mawakili kwenye matatizo yao. Nilipata nafasi ya kufika pale na nilikutana na mawakili pale walioletwa na Mheshimiwa Rais, nikawaelezea na tatizo langu na jinsi nilivyopata matatizo, na walimuita yule mwenye jengo mhusika, wakafika pale wakamhoji, na kweli yule mhusika alikiri na akaomba anipe pole, lakini gharama ya kunifikisha nje ya nchi kwa matibabu alisema hawezi, na sio kwamba ni kitu cha kudhamiria, ile ni ajali ilitokea kama ajali. Kwa hiyo anaomba anipe pole, enzeni niendelee kuomba msaada kwa viongozi wa juu kupata msaada zaidi wa kutibiwa nje ya nchi. Namshukuru Mungu, tukakubaliana, na mimi kwenye nafsi yangu ya roho niliridhia kumsamehe, akanipa pole ya milioni 15, kaniwekea kwenye akaunti. Ishu kubwa nilionayo ni mgongo umevunjika huu pingili tatu. Kwa hiyo zile pingili zimeenda kulalia ule uzi unaoleta umeme huku mguuni, ili mguu uweze vidole kucheza, kusimama, kukunja mguu. Kwa hiyo mawasiliano yamekatika kuanzia hapa kiunoni kurudi chini. Na daktari aliponiambia ni spinal cord injury Asia 1, na maana wao ndo wanajua kidaktari, lakini aliniambia matibabu yako kwa hapa hayawezekani mpaka uende nchi za nje. Kwa hiyo mimi matibabu yangu nao yaomba ni ya uti wa mgongo ili niweze kusimama, kupata mawasiliano huku niweze kusimama. Hii nyumba ninayoishi nimepangisha. Nyumba yangu mimi nilikuwa bado sijaweza kuimalizia kuijenga, ndio hiyo niliouza kiwanja, ilikuwa nimeshamimina zege. Hapa nimepangisha tu.